Diamond Platnumz ameitembelea nyumba yake ya South Africa ambayo alinunua miaka kadhaa nyuma. Ametembelea nyumba yake hii akiwa na watoto wake Tiffah na Nilan, na ameshare video hii kwenye page yake ya Instagram hapa akionyesha muonekano wa nyumba kuanzia nje mpaka ndani. Na kwenye maelezo yake haya, ingawa anaongea Kiingereza sana, anasema kwamba alipangisha mtu, kwa hiyo mpangaji ameondoka, sasa hivi ameona kwamba hii nyumba ni bora tu aitengeneze, ikarabati, ibaki kuwa kwenye sehemu ya matumizi yake. Nafikiri akienda South Africa pia maybe atakuwa anafikia hapa. Lakini pia huko mbele utamsikia akiwaambia watoto wake kwamba kama Nilan akifika umri wa kuoa basi atakuja akae hapa, lakini Tiffah naye kama ataolewa atakuja akae hapa. So yeyote ambaye ataanza kama ataanza wa kuoa ama wa kuolewa, basi huyo ndo atakaye kuja kukaa kwenye hii nyumba yake huko South Africa.
Guys, we home, guys.
And then this one
Yeah, remember this? We come to visit here.
is becoming like
On the left, right?
Yeah, this one.
You guys were all born here. Okay. I want to visit Ntalo Pangisha. Oh, it's been a long time. Long, long time.
You know something?
I missed, huh? You said what? So when you start your life, I think you're gonna have to come live here. You leave your sister and everybody, just come here. Stay here with your wife, I think. So we're gonna go in right now. The way is that way. Just gonna take a video from outside. Okay. So the plan is we want Babs to, I want you to stay here by yourself now. You'll be able to.
Like you could play the whole day. You wouldn't have to go to school. You could play all night. You can play every single day. But they won't know where you are.
Hmm?
They won't know where he is. No. So you can play all day.
Let's go inside.
How do we go inside?
There, that's how. You forgot how you used to go inside.
No, we go inside.
Ana panapopendea Noel.
Kike.
Yaani mtaa wake umekaa ni kama kishua kwelikweli, mshikaji wangu.
One.
Ah, vaa master kwa kiboko.
Papa, can you show us Tifa's room?
Yes, my darling. I love this too. Eh?
Can you show us Tifa's room?
Tifa's room. You should show me. You guys used to live here. So let's go inside and show me how
I don't remember.
I love this street.
Then go. Then go upstairs. Used to be.
T's room, right?
Did I have a room here?
You?
Yeah. I'm stuck up on clothes.
That used to be here.
I think my room is here.
Your room used to be here?
And now. But that can't be mine. That's somebody's. That's Mama's room. This.
Oh, swimming, they need to feel. I want to stay here nowadays. That's why I want to fix everything here.
Would you gonna stay here?
Yeah. I want to fix everything.
This is Mama's room.
Which one? This one.
Oh, that is Mama's room.
Yeah.
Ta-da!
Open that. Yeah, it's to be this one. So there was a. How can I open this? I want to fix so that when I come,
Chini
kuko living room ya hapa nini?
chini hapa tuko na
Chumba si huku kuna chumba hiki huku.
It's down here.
Huku kuna mpangaji. Shamaliza muda wake.
Storage.
I want to fix so that when I come,
Chini
kuko living room ya hapa nini?
chini hapa tuko na
Chumba si huku kuna chumba hiki huku.
It's down here.
Chumba yako.
Huko kuna mpangaji. Shamaliza muda wake.
All storage
Kamaliza muda wake sasa hivi. Nataka nirekebishe. Nataka niweke kambi huku kama ya muda kadhaa. The kitchen. Wow. Haya. Ah, we. Oh, this one is open. Angalau sije mkajinoka. Garden waiweke vizuri. Neighborhood. It's neighborhooding. Atakayewahi kuolewa hapo au kuoa, achukue nyumba akae huko. Who just have a quarter here? Ah, huku naogopa viatu vangu vitachafuka kwa kweli, siendi huko. Viatu vangu vitachafuka huko. I want to fix so that when I come, kulikuwa living room ya hapa. Nini?
Chini hapa tuko na
Vyumba si huku kuna chumba hiki huku. Kule. Huko kuna mpangaji. Shamaliza muda wake.
All storage.
Kamaliza muda wake sasa hivi. Nataka nirekebishe. Nataka niweke kambi huku kama ya muda kadhaa. The kitchen. Wow. Haya. Ah, we. Oh, this one is open. Angalau sije mkajinoka.
Nyumba kali sana kiukweli, na hapo haijafanyiwa ukarabati bado, so you can imagine mtaa wake tu neighborhood ni noma kabisa. Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.